Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati kwa neema zake nyingi ambazo kwamba amekuwa akitumiminia tulizozijua na tusizozijua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake ni kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, mtume ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa nyingi sana. Mola ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtumiliza kwetu sisi ni rahma kubwa ambayo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ewe Muhammad, sisi hatukukutumiliza isipokuwa kwamba wewe ni sikitiko kwa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia illa rahmatan lil alamin. Wenye lugha anatuambia alalamuna jam'u alam wal alamu huwa kullu ma siwa Allah. Hatukukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa kwamba wewe ni rahma kwa alalamun. Alalamuna katika lugha ya Kiarabu ni wingi wa alalam, na alalam maana yake katika lugha ya Kiarabu ni kila kitu ambacho kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zozote zilizobakia zinaingia katika neno la alalam, maana yake ni viumbe. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitumilizwa hali ya kuwa yeye ni rahma na ni sikitiko kwa kiumbe chochote ambacho kwamba kiko ndani ya ulimwengu huu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo ikawa tukitaka kuzungumzia rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wanadamu, tuambiwa kwamba tahaddath anha wala haraj. Tukitaka kuzungumza rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hayawani, tuambiwa tahaddath anha wala haraj. Bali mwisho wa jambo ni kwamba tukitaka kuzungumza rahma na sikitiko la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa aljamadat, vitu visivyokuwa na roho, vile vile twashangaa Kwamba tuambiwa tahaddath anha wala haraj, zungumza kuhusu rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa wanadamu wenzake, wala hutoweza kufikia mwisho. Zungumza kuhusu rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya hayawani, na utazungumza na hutoweza kufikia mwisho. Vile vile zungumza kuhusu rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam juu ya vitu ambavyo kwamba havina roho, wacha kuwa na akili. Zungumza rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu miti. Zungumza rahma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu mawe. Zungumza rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusu chochote ambacho kwamba utataka, wala haraj, wala hakuna ubaya, wala hutoweza kuifikia rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna ilivyokuwa kubwa, namna ilivyokuwa nyingi. Wa shay'u min ma'dinihi la yustaghrabu, kitu katika chimbuko lake alistaajabiwi. Wa kaifa nastaghribu rahmatan nabi Muhammad alayhi salatu wassalam wa huwa alladhi qila lahu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Vipi tutashangaa, vipi tutastaajabu rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye ametumilizwa kuwa ni rahma kwa viumbe vyote ala al-itlaq. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi tumekutumiliza kwamba wewe ni rahma kwa kila ambacho kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wewe ni rahma kwa kila kiumbe ambacho kimeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku ile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardah. Nana Aisha amwambia, ya Rasulullah, hal marra alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud? Ya Rasulullah, katika maisha yako yote mimi najua umetaabika, umepata tabu, umepata shida, umesumbuka, matukano hayana hisabu, vipigo, maudhi, makero, kila sampuli ya tabu ya Rasulullahi, mimi kama mke wako najua kwamba umepata. Lakini ya Rasulullahi, siku ambayo kwamba mimi najua ulipata tabu kubwa ambayo kwamba imebaki katika akili yangu ya Rasulullahi ni siku ya Uhud, katika vita vya Uhud. Na Aisha ilibakia kumbukumbu katika moyo wake, kwa sababu katika ghazwat Uhud Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipata tabu sana. Kusirat rubaiyatuhu alayhi salatu wassalam, meno yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yalivunjwa siku ya ghazwat Uhud. Washujja jabinuhu sharif alayhi salatu wassalam, uso wake mtukufu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ulivunjwa katika ghazwat Uhud. Ghazwat Uhud ni ile vita ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwatuma wale 50 rumah, wale waachiliaji 50, akawaambia wapande katika jabali na wasishuke. Waislamu wakishinda ama wakishindwa wasishuke kwa hali yoyote. Vita vikaendelea, kwa bahati nzuri Waislamu wakashinda, lakini kwa udhaifu wa kibinadamu wale masahaba 50 walipoona kwamba alhamdulillah tushashinda, wakasahau kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hata tukishinda nyinyi msishuke. Basi wakawa ni wenye kushuka masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Waliposhuka, kumbe kuna shujaa ambaye kwamba atakuwa yeye ni shujaa kabla alislam na atakuwa ni shujaa baada alislam, ambaye ni Sayyidina Khalid ibn al-Walid kabla ya kuslimu. Kumbe Sayyidina Khalid yatafaqad ahwalahum, anaangalia hali za wale ambao kwamba wako juu ya majabali. Walipoanza kushuka, Sayyidina Khalid akawavamia kwa nyuma, wakaenda wakapigwa maswahaba waliokuwa juu ya jabali, wakauliwa na wakashuka chini. Sasa vita vikaanza upya, Waislamu wakashindwa. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akapigwa kiasi ya kupigwa mpaka uso wake Rasulullah alayhi salatu wassalam ukapasuliwa, meno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yakang'olewa kupitia kwa shida aliyoipata katika ghazwat Uhud. Sallu ala Muhammad. Sasa Nana Aisha katika maisha yake yote kilichokaa katika akili yake Ni shida aliyoipata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ghazwat Uhud. Amwambia, ya Rasulullah, hal marra alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud? Je, umewahi kupitikiwa na siku ambayo kwamba ilikuwa ni nzito zaidi kwako wewe ya Rasulullah kuliko siku ya Uhud? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu ashadda min yawmi Uhud. Anamwambia, ya Aisha, wallahi nimepata niloyapata kwa watu wako zaidi ya yale ambayo kwamba nimeyapata katika siku ya ghazwa Uhud. Ehe, ya Rasulullah, ilikuwa ni siku gani hiyo na ilikuwa namna gani tabu yote uliyoipata katika ghazwa Uhud, na bado ya Rasulullah kuna tabu ambayo kwamba umeipata zaidi ya tabu kama hiyo? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia, naam, idh aradtu nafsi ala ibn abdi ya layl falam yujibni faradduni faraja'tu wa ana mahmumun ala wajhi. Siku niliyojipeleka nafsi yangu kule kwa kina Ibn Abdi ya Layl, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza kuhusu habari ya safari yake kwenda Taif. Hakuna siku ambayo ilikuwa ni mzito kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuliko siku ya Taif. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia na Aisha, nilipojitoa nafsi yangu baada ya shida ambayo kwamba nimeipata Makka, baada ya maudhi niliyoyaona, nikaona afadhali mimi nitoke Makka nende hapo mji jirani, nikaelekea pande ya Taif, nikashuka kwa kina Ibn Abdi ya Layl, faraduni falam yujibni, wakaniregesha, hawakuniitikia wala hawakunijibu khairi. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatolewa masafihi sufahaul qaum, akatolewa sibian, watoto wadogo ambao walikuwa wakimtukana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akawa ni mwenye kupigwa kwa mawe Rasulullah alayhi salatu wassalam, Saidina Zaid akimkinga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Lakini namna shida ilivyokuwa ni kubwa, maudhi yalivyokuwa makubwa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kulindwa kote na Saidina Zaid, mawe yalompata mpaka yakawa miguu yake Rasulullah alayhi salatu wassalam, damu yake tukufu ikamwagika Rasulullah alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia na Aisha, falam astafiq illa wa ana biqarni thaalib, sikuzunduka, sikushtuka, sikujua nafsi yangu mpaka nikifungua macho niko sehemu ambayo kwamba inaitwa Qarnu Thaalib. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amweleza na Aisha, anamwambia farafa'tu ra'si, nilipofungua macho nikainua kichwa changu, fa idha bisahabatin qad adallatni, mara naona kiwingu kimenifinika, kiwingu kama cha mvua, lakini si kiwingu cha mvua, ni kiwingu cha wallahu yaasimuka minan nas, kiwingu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mola wako ndiye atakayekuokoa, Mola wako ndiye atakayekuhifadhi, Mola wako ndiye atakayekunusuru na watu ambao kwamba ni maadui. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, musipomnusuru nyinyi wanadamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alomtumiliza ashamnusuru na ataendelea kumnusuru. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, farafa'tu ra'si fa idha bisahabatin qad adallatni, nikainua macho yangu mara naona kiwingu kimenifinika. Wa fiha Jibril, kumbe ndani ya kiwingu kuna Saidina Jibril alayhi salam. Saidina Jibril anambia, ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wama radduhu alayk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia maneno ya watu wako na namna walivyokujibu. Waqad arsala waqad ba'atha ma'i malaka aljibal, na amenileta mimi kukuletea habari hizi na amenipa pamoja na mimi malaika wa majabali nije naye. Litaamurahu bima shit, umwamrishe malaika wa majabali chochote ambacho kwamba wakitaka, ya Muhammad ibn Abdullah Rasulullah, muamrishe chochote ambacho kwamba wataka kifanywe katika siku hii ya leo, namna ilivyokuwa nzito, taabu ulioipata, majibu uliopewa, masaibu ulioyaona ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amenileta kwako wewe, amenitumilizia na malaika wa majabali niko naye hapa, litamurahu bima shi't, umwamrishe kile ambacho kwamba wataka ufanyiwe ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu ashakwambia wewe, mimi ndiye nitakayekutetea, wewe mimi ndiye nitakayekunusuru. Kwa hiyo nusra yangu iko na wewe ya Muhammad. Muamrishe malaika wa majabali lolote ambalo kwamba wataka kwa moyo wako lifanywe, basi litafanywa ya Muhammad. Fanadani malakul jibal, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema malaika wa majabali sasa akaniita, ya Muhammad, inna Allah subhanahu wa ta'ala qad sami'a qawla qaumika wama radduhu alayk wa qad ba'athani ilayk litamurani bima shi't wa in shi'ta an atbiqa alayhim al-akhshabayn fa'altu ya Muhammad. Ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako na amesikia maneno ya watu wako namna walivyokujibu, na amenitumiliza mimi malaika wa majabali litamurani bima shi't, uniambie chochote ambacho kwamba wakitaka ya Rasulullah. In shi'ta an atbiqa alayhim al-akhshabayn fa'alt, lau utataka ya Muhammad, majabali haya ambao kwamba watu hao wako katikati yao, sehemu za Makka na sehemu za Saudia na sehemu za Arabuni biljumla ni sehemu za majabali, na hususan sehemu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alirejeshwa na maudhi ambayo ni sehemu ya Taif, wako katikati ya majabali. Malakul jibal amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, lau utataka niwafunganishie niwabanie majabali mawili, waishe kazi yao, imalizike shughuli yao, wawe wamekwisha, wakaanna shay'an lam yakun, basi fa'altu ya Muhammad, nitafanya. Imurni bima shi'ta ya Muhammad, niamrishe unachokitaka nikifanye ya Muhammad. Sallu ala Muhammad. Malaika wa majabali amekuja na silaha zake mkononi, amwambia ya Muhammad, niambie namna ya kutasarraf na silaha kama hizi. Tupate wakfa kidogo katika sehemu kama hii. Hebu takhayal, fikiria kidogo, kama ni mimi au kama ni wewe, siku umeudhiwa, taabani, machozi ya kutoka, damu za kumwagika, na pengine hata hukufikia katika hali kama hizo, lakini ghafla ametokezea pale kamanda mmoja, ametokezea kipisi kimoja, au ametokezea boksa mmoja pale. Bwana nini ustadh, kuna shida gani hapa? Niwafanye nini? Asema wamalize wote hawa, wamekosa mtu wa kumuudhi isipokuwa mimi. Mimi nimewafanya nini maskini ya Mungu? Nimewakosea nini? Wamalize wote, wasibakishe hata mmoja. Hilo si la kuulizwa wala halina shaka, ni kila mmoja anajua kwamba hasira zikimpanda nyumbani watoto wake hawaachi. Je, utaacha mtu ambaye kwamba ni ajnabi nje, amekuudhi, amekupiga, amekutoa madamu, eti usaidizi umekuja umwambie a mimi basi afadhali waache, jazahumullahu khair. Lakini huyu ni Rasulullah alayhi salatu wassalam ambaye ameletwa kwa kauli ya Mola subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sisi hatukukutumiliza wewe ya Muhammad, hatukukuleta wewe duniani, hatukukupa risala, hatukukupa bi'tha illa rahmatan lilalamin, isipokuwa risala tuliokupa ya Muhammad ni wewe uwe ni sikitiko na uwe rahma na uwe laini na uwe latif na uwe rauf bilmu'minina, kwa waumini, bali hata kwa kila ambaye kwamba ni alalam, kwa kila ambacho kwamba nimekiumba, wewe Muhammad uwe ni rahma kwake yeye. Sallu ala Muhammad. Angalia rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa malakul jibali amekuja. Huyu ni malaika kwanza, si binadamu. Kisha isitoshe malaika mwenyewe ni malaika wa majabali. Yeye akisema tu lile jabali zima akuteremshie wewe kichwani, aweza lote lile jabali liinuke likuteremkie wewe peke yako kichwani, anaweza, kwa sababu ana uwezo. Mwenyezi Mungu amempa tasarruf, amempa itlaqu tasarruf kwa majabali, afanye lolote ambalo kwamba ataka kulifanya katika jabali. Ya Rasulullah, lau utataka niwakunjishie niwabane katikati ya majabali, nitafanya ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye ni rahim, kwa kuwa yeye ni rauf, kwa kuwa yeye ni dhu khuluqin adhim, upole aliokuwa nayo na subra aliokuwa nayo na rahma aliokuwa nayo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atoa kauli yake, amwambia la inni la arju Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Sallu ala Muhammad. La ya malaka aljibal, usifanye namna hiyo.
Ukifanya namna hiyo hawa watu watakwisha, itakuwa tarehe yao iliyobakia ni hiyo hiyo ya kwamba wao waliniudhi, malaika wa majabali akawamaliza. Lakini mimi sitaki hivyo ya malaka aljibal. Mimi ninalokuambia ya malaka aljibal, kwa amri yangu na kwa khiari yangu na kwa rahma yangu, inni la arju Allah subhanahu wa ta'ala, mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an yukhrija min aslabihim, atoe katika migongo yao, man ya'budu Allah wahdahu, watu ambao kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala yushriku bihi shay'a, wala hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Sallu ala Muhammad. Hii ndio rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hili ndilo sikitiko la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilokuwa nalo kwa umma wake bilkhusus na kwa alalamuna bilumum. Alikuwa ana sikitiko ya hali ya juu, alikuwa ni rahim kupita kiasi. Kila sifa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua katika utendakazi wake alimpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Bali sifa nzuri zenyewe zilisifika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuambia ya Muhammad wewe una tabia nzuri, hakuambia wewe una sifa nzuri, aliambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri zamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Si kwamba eti sisi twajifunza kidogo kisubra kidogo, twajifunza tawadhu kidogo, twajifunza sakha na aljud kidogo, basi sisi tuna tabia nzuri. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa amekamilika yeye zaidi ya tabia nzuri namna zilivyokamilika. Ndio akaambiwa wa innaka la'ala, hakuambiwa wa innaka dhawi khuluqin adhim au wa innaka dhu khuluqin adhim, aliambiwa wa innaka la'ala, wewe ya Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo kila siku aliyoko chini humfuata aliye juu, ishara ya kwamba tabia nzuri zenyewe za tasharraf kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Moja katika tabia nzuri alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bil mu'minina raufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yale ambayo kwamba yawapata nyinyi yeye kwake ni mazito, yale ambayo yawasibu nyinyi yeye kwake ni uchungu. Harisun alaykum, anapupa na nyinyi kwa namna yoyote muweze kuongoka. Ndio paka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoona pupa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna ya umma wake waokoke, akamwambia ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe fanya kazi yako, wewe fikisha risala, wewe fikisha ujumbe, lakini ninayeongoza ni mimi ya Muhammad. Sallu ala Muhammad. Kwa sifa kama hizi ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, kalla ya malaka aljibal, komeka malaika wa majabali, inni la arju min Allah subhanahu wa ta'ala an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wala yushriku bihi shay'a. Usifanye hilo ambalo kwamba wanaambia, wala usiwaue wala usiwaangamize ya malaka aljibal, kwa sababu mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe katika migongo ya hawa watu watu ambao watakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala hawatomshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe rahma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atupe sikitiko la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atupe mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atupe alaka na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atuwezeshe kufuata sunna zake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.